Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Israeli imefanya mashambulizi takribani ya magari 40 ya wagonjwa katika ukanda wa Gaza. Taasisi ya ulinzi wa raia wa Gaza imetangaza kuwa jeshi la Israeli limeshambulia na kuharibu magari 40 ya kubebea wagonjwa katika ukanda huo tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha mashambulizi yake ya kikatili ambayo yanaendelea hivi sasa. Wanasema Mahmoud Abbas, msemaji katika taasisi ya kulinda wananchi Gaza, amesema hayo katika mahojiano katika televisheni ya Yemen siku ya leo, na amesisitiza kwamba zaidi ya Wapalestina takriban 40 wameuawa pekee katika ndani ya saa 24 zilizopita. Ameongeza kwa kusema kuwa Israeli imewalazimisha kuhama zaidi Wapalestina 160,000 kutoka katika ukanda wa Gaza na imeharibu magari 40 ya wagonjwa kati ya 70 ambayo yalikuwa katika ukanda huo. Vile vile amesema kwamba mauaji ambayo yanafanywa na adui huyo Israeli katika ukanda wa Gaza hayajatokea mfano wake katika karne yote ya 21. Ukanda wa Gaza umekuwa chini ya mashambulio ya kikatili katika utawala wa Israeli kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, na kila kitu kimeharibiwa katika maeneo hayo. Wakati watu wa Gaza wakihitaji mno chakula pamoja na madawa, Israeli inaruhusu kiasi kidogo sana cha misaada ya kibinadamu kuingia katika ukanda wa Gaza tena baada ya kufanyiwa ukaguzi mkali. Wizara ya Afya ya Gaza imetangaza kuwa jeshi la Israeli limeshaua zaidi ya Wapalestina wapatao 45,000 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto. Na kule Yemen tunaambiwa nchi hiyo imesema kwamba Marekani inatushambulia kwa sababu ya uungwaji mkono wetu kwa wananchi wa Gaza. Mkuu wa kamati ya kitaifa katika masuala ya mateka wa serikali ya Yemen amesema kuwa mashambulizi pamoja na tuhuma ambazo zimetolewa na Marekani dhidi ya Sanaa kuhusu haki za kibinadamu ni mwendelezo wa chuki wa mabeberu dhidi ya Yemen kutokana na uungwaji mkono wao ambao usiotetereka kwa wananchi wa Palestina hasa katika eneo la Gaza. Abu Kahidi, mkuu katika kamati ya kitaifa katika masuala ya mateka ya serikali ya Yemen, amesema hayo siku ya jana Jumapili na kuongeza kwamba Marekani anakwambia haina haki ya kuwashutumu watu wengine, bali wenyewe hao viongozi wa Marekani ndio ambao wanapaswa anakwambia kuhukumiwa kwa uhalifu pamoja na haki za kibinadamu. Amesema tuhuma za Marekani dhidi ya Yemen katika kile ambacho kinaitwa na Washington kuwa ni uvunjwaji wa haki za kibinadamu hakina uhusiano wowote pamoja na hali ya kibinadamu nchini Yemen, bali ni uamuzi wa kisiasa tu dhidi ya nchi hiyo ya Kiarabu kutokana na uungwaji mkono wake kwa taifa la Palestina ambalo linadhulumiwa kila upande. Wakati huo huo, kiongozi huyo na katibu mkuu wa harakati hizo wa Yemen ametangaza kwamba Sanaa iko tayari kukabiliana na maadui wa Kizayuni pamoja na Marekani na kusisitiza kuwa mamia ya maelfu ya Waislamu wa Yemen wako tayari kupambana na maadui wowote ambao wanavamia ardhi yao. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, jeshi la Yemen limekuwa likilenga vyombo vya baharini ambavyo vinapeleka bidhaa kwa Israeli ikiwa ni sehemu ya kulazimisha utawala huo wa Israeli ukomeshe kabisa jinai zake dhidi ya Wapalestina katika maeneo ya Gaza. Hivi sasa imekuwa ni marufuku kwa meli za Israeli pamoja na vibaraka wake kutumia Bahari Nyekundu na lango la bahari ya Bab Mahadali, suala ambalo linaisababishia hasara kubwa Israeli. Mpenzi mtazamaji, wakati huo huo tunaambiwa kwamba mataifa ya kigeni yamewajongea watawala wapya wa Syria. Umoja wa Mataifa na nchi kadhaa duniani zimeongeza juhudi za kuanzisha mawasiliano na utawala wa mpito nchini Syria toka siku ya jana Jumapili. Hayo yametokea ikiwa ni wiki moja tu baada ya waasi wenye msimamo ya Kiislamu anakuambia kuangusha utawala wa Bashar al-Assad. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Syria, Geira, ni miongoni mwa wanadiplomasia ambao wametembelea mji mkuu wa Syria Damascus, ambako alikutana na viongozi hao. Wanasema mwanadiplomasia huyo alitoa mwito wa haki ya uwajibikaji kwa uhalifu ambao umefanywa na kuwarai watawala wapya kuhakikisha kwamba wanatumia mifumo rasmi ya utoaji wa haki bila kufanya vitendo vya kulipa kisasi.
Wanasema ujumbe wa Katari nao uliwasili siku ya jana Jumapili katika jiji la Damascus na ukiahidi kuwaunga mkono kikamilifu kabisa watu wa Syria kufuatia kile ujumbe huo umekiita kwamba ni mafanikio ya mapinduzi ya umma. Ufaransa nayo inapanga kutuma ujumbe wake siku ya kesho Jumanne kutembelea Syria. Mataifa kadhaa ya Kiarabu yamefungua shughuli tena na pamoja na ofisi zao za ubalozi, huku Uingereza pamoja na Marekani zikithibitisha kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na waasi wa kundi hilo waliompindua Assad. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kipindi hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limesema kwamba linaendelea kupanua wigo katika milima ya Golan. Serikali ya Israeli imeidhinisha mpango wa kuhimiza upanuzi wa makazi katika milima ya Golani ambayo inakaliwa kimabavu. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema hatua hiyo ni muhimu kwa sababu mwanzo mpya umeanzishwa katika mpaka wa Israeli pamoja na Syria baada ya kuangushwa utawala wa Assad pamoja na muungano wa waasi ambao unaongozwa na Waislamu. Netanyahu alisema kwamba anataka kuongeza maradufu kabisa idadi ya watu katika milima hiyo ya Golani ambayo Israeli iliteka wanakuambia wakati wa vita vya siku sita vya mwaka 1967 na inachukuliwa kuwa inakalia kimabavu ambavyo ni kinyume cha sheria chini ya sheria za kimataifa. Vikosi vya Israeli vilihamia katika maeneo salama ambayo yametenganisha milima hiyo ya Golani pamoja na Syria katika siku zilizofuata baada ya Assad kufurushwa madarakani. Vilisema kwamba mabadiliko ya mamlaka huko Damascus yalimaanisha kuwa mipango ya kusitisha mapigano imeporomoka. Licha ya hatua hiyo, Benjamin Netanyahu alisema katika taarifa yake siku ya jana Jumapili jioni kwamba Israeli haina nia ya kuwa ni mzozo katika nchi ya Syria. Anasema tutaamua sera ya Israeli kuhusu Syria kulingana na hali halisi, alisema katika taarifa yake. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, Irani imesema kwamba Marekani imepuuza kabisa sheria za haki za kibinadamu kwa kuunga mkono utawala wa Israeli. Wizara ya mambo ya kigeni ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imesema katika ripoti yake ya kila mwaka kuwa Marekani imepuuza sheria za kimataifa pamoja na uamuzi wote wa taasisi za haki za kibinadamu kwa uungwaji mkono wake mkubwa na usio wa kikomo katika utawala wa Israeli. Wizara ya mambo ya kigeni ya jamhuri hiyo imetangaza katika ripoti yake ya kila mwaka kuhusu haki za kibinadamu nchini Marekani pamoja na Uingereza kwamba uungwaji mkono usio na masharti ya Wamarekani na nchi nyingine za Magharibi katika utawala wa Israeli umeifanya Asia Magharibi kuwa ni eneo lenye mgogoro mkubwa zaidi duniani katika suala la ukiukaji wa haki za kibinadamu. Wanasema hasa haki za wanawake pamoja na watoto ambao ndio wahanga zaidi wa vita pamoja na mauaji ya kimbali katika utawala huo. Ripoti kutoka katika wizara hiyo ya mambo ya nje ya Irani imeongeza kuwa uingiliaji wa wazi kabisa wa nyuma ya pazia wa Marekani katika masuala ya ndani ya nchi nyingine pamoja na kuvuruga utendaji wa mamlaka za kitaifa za nchi mbalimbali sambamba na kuzishindikiza nchi huru kwa kisingizio cha kutetea haki za kibinadamu vina historia ndefu, na leo imebainika wazi namna Marekani ambavyo inavyotekeleza sera ya ubinadamu au ndumila kuwili dhidi ya ubinadamu kwa ajili ya kutimiza malengo yake ya kujitanua duniani. Ripoti hiyo imesisitiza kuwa hatua za Marekani dhidi ya haki za kibinadamu katika nyanja zote ikiwemo za ndani na za kimataifa zinathibitisha wazi ukweli kwamba viongozi wa nchi hiyo pamoja na washirika wake siku zote wanapanga haki za kibinadamu duniani kwa mujibu wa matakwa pamoja na maslahi yao ya kisiasa.